Yetu. Lakini mkoa wetu wa Ruvuma utajengwa na sisi wenyewe wana Ruvuma. Hali kadhalika manispaa yetu ya Songea itajengwa na wana manispaa ya Songea ambao ni sisi. Vile vile kata ya Luwiko itajengwa na wanakata ya Luwiko. Sasa basi, ili tuijenge nchi yetu na tulete maendeleo, maana yake ni nini? Ni lazima tuhakikishe kwamba tunawapata viongozi wazuri, viongozi wenye uwezo, viongozi wenye uaminifu na uadilifu, ili waweze kufanya kazi nzuri ya kusimamia pesa zitakazoletwa kwa ajili ya maendeleo kwenye mitaa yetu. Usipojiandikisha, maana yake utakuwa umekosa haki yako ya msingi ya kwenda kuchagua kiongozi umtakaye. Lakini hali kadhalika usipojiandikisha, maana yake utakuwa wewe sio mpenda maendeleo, na kama unapenda maendeleo utakuwa hupendi maendeleo kwa vitendo. Luwiko, hey! Luwiko stendi safi. Sasa nimekuja maalum kabisa, nilisema siku ya leo naitenga ili nije nizungumze na wenzangu wana Luwiko.